Karibu sana mheshimiwa. Hapa ndugu Kulinga, mimi ni meneja utawala wa kampuni hii ya Marmo Granite Mine Tanzania Limited. Nipo hapa kwa ajili ya kusudi moja tu, kushirikiana na wenzetu wa halmashauri ya Mbozi kuonyesha bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kutokana na jiwe la asili aina ya marble. Kwa asili jiwe la marble linapatikana katika wilaya ya Mbozi, eneo la Nanyala, Maji Moto. Na sisi katika utengenezaji wetu ni kwamba tuliamua tuongeze thamani ya malighafi hii. Zamani tulikuwa tukichimba alafu tuna export, lakini baada ya kujiongeza kwa maana ya kuongeza mtaji tukaanzisha kiwanda kipo eneo la Iyunga Mbeya. Hapo awali mkoa huu ulikuwa mmoja, lakini baada ya kugawanywa kwa mikoa miwili, sasa hii rasilimali inapatikana mkoa wa Songwe na kiwanda kipo Iyunga Mbeya. Kwa maana hiyo, mgeni rasmi, katika maonyesho ya mwaka huu tumeona kuungana na wenzetu wa halmashauri ya Mbozi tukiamini ya kwamba kwa kutangaza bidhaa hii inayotoka katika mkoa wa Songwe lakini inachakatwa mkoa wa Mbeya, basi tumeiunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais ya kurasimisha na kuongeza thamani bidhaa inayozalishwa Tanzania. Kwa kimsingi bidhaa unayoiona hapa mezani imezalishwa Tanzania, sio inatoka nje ya nchi. Na katika maonyesho haya tumekuja na bidhaa za aina tofauti kama unavyoona, vibao vya kutengenezea chapati ambavyo kwa kawaida tumezoea vinatengenezwa kwa mbao, lakini sisi tumefanya ubunifu kwa kutengeneza kwa kutumia jiwe la marumaru. Lakini wakati huo huo tuna kibao, badala ya mama kushika mboga mkononi kwa asili ya Afrika na kuanza kukata mboga, sasa anaweza akaweka katika hiki kifaa hapa tulichokiandaa maalum kwa ajili ya kukatia mboga, yani jiwe la marumaru, anakata. Lakini pia tuna draft kama unavyoiona, na pia tuna meza ya kahawa, coffee table kwa lugha ya wenzetu, ambayo inaweza ikachukua watu wanne kwa wakati mmoja. Lakini pia tumetengeneza podium kwa wanasiasa, kipindi hiki ndio cha kampeni, wanaweza wakajitokeza kuja kuchukua kwa ajili ya shughuli za siasa, lakini pia kwa watu wa dini, kwa watu wa makanisani kwa ajili ya mahubiri na vitu kama hivyo. Tunaamini mtu akinunua hii akaipeleka kanisani anapata mibaraka na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumekuja na floor tiles kama unavyoziona mheshimiwa hapa, zipo chini kwa matumizi ya nyumbani na matumizi ya ofisi. Kwa hiyo viko katika size tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mteja, ndio maana tumekuja katika viwango tofauti, lakini unene wake ni standard na maisha yake ni ya muda mrefu. Lakini pia tumekuja na kitchen top. Mtu anaweza akawa ametengeneza nyumba yake ya kuishi, lakini pia ana jiko lake. Kwa hiyo kuna kitchen top ambayo kwa matumizi hayo ni sahihi. Anaweza akatengeneza box la mninga, akatengeneza labda pengine matofali ya block akajenga vizuri, alafu akatop na hii ya kwetu. Na tunaweza tukatoboa sehemu ya sinki kwa ajili ya matumizi hayo ya jiko. Kwa hiyo mheshimiwa, tumekuja katika maonyesho haya sio tu kuonyesha, lakini tunapotembelewa na viongozi wa aina ya kwako na zaidi ya kwako, ni mategemeo yetu kwamba tutapata support kutoka kwenu, kwa sababu serikali hii inajenga majengo mbalimbali, taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tunaona ni fursa ya serikali sasa kutuunga mkono kununua bidhaa hizi kwa ajili ya ujenzi kwa kutumia rasilimali inayopatikana Tanzania, mali yenye ubora wa hali ya juu na kiwango cha kuridhisha kabisa. Na sisi tuko tayari kama katika eneo lako kiongozi unalotoka na viongozi wengine wa serikali, kama watatupa zaidi ya square mita 30,000, tupo tayari kunegotiate kwa maana ya bei ili tuweze kufanya biashara nao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutembelea banda letu, tunakukaribisha sana.